Kama kocha mzuri unafaa usome game, ujue watu unaenda kucheza nao ni akina nani, strength yao iko wapi.
Brunofernandez alitia kimiani bao lake la 100 kwa Manchester United na kuisaidia United kuipiga Chelsea magoli 2-1 katika mechi ya ligi kuu nchini Uingereza iliyogaragazwa uwanjani Old Trafford. Goalkeeper wa Chelsea Robert Sanchez pamoja na Casemiro wakionyeshwa kadi nyekundu na Peter Banks baada ya kuangusha wachezaji Bryan Mbeumo na Andre Santos katika kipindi cha kwanza. Kwenye ratiba ya mechi za ligi kuu nchini Uingereza, Manchester United watachuana na klabu ya Brentford, kisha Sunderland na baadaye Liverpool. Naam, kama ilivyo ada na desturi yetu, tunakwenda kuungana na shabiki wa Manchester United kutathmini kulikoni katika uga wa Old Trafford. Mambo vipi Lawrence?
Poa sana bwana Wiki.
Uko chonjo?
Niko poa.
Safi. Manchester United magoli 2-1 ndani ya uga wa Old Trafford, ushindi wa Ruben Amorim wa pili ndani ya ligi hii ya Premier League msimu wa 2025-26. Robert Sanchez, goalkeeper wa Chelsea, anapewa kadi nyekundu ndani ya dakika 5. Unazungumziaje swala hilo?
Bila shaka game ya jana ya Manchester na Chelsea ilikuwa game poa sana kwanza. Hizo dakika za kwanza kulikuwa na pressure kidogo kwa upande wa Chelsea hadi madefenders wakalala kidogo, hapo ndipo kipa akafanya makosa na akaweza kupewa red card. Alikuwa last man, na bila shaka ukiwa umekosea kama wewe ni last man inakuanga red card, haikuangi na solution nyingine. Yeah.
Safi. Tuliweza kuona ndani ya mechi hiyo Manchester United waliingia na nguvu yote, waliingia kwa kijua kwamba hawa jamaa wamesafiri kuelekea kule Ujerumani, wamekuja wakiwa wamechoka, na Manchester hawajacheza wiki nzima. Unadhani ndio ilikuwa takwimu ambazo ziliweza kuchorwa na Ruben Amorim ndani ya mchezo waweze kufanya vile?
Kwanza bwana Wiki, nikiongea kidogo kuhusu kikosi cha Chelsea. Chelsea iko ina kikosi pana kabisa. So mambo na kusema walienda Ujerumani wakarudi wamechoka kidogo, haifai kuwa moja ya sababu ambazo zinafanya Chelsea kupiwa, zilifanya Chelsea kupiwa jana. So ni kujipanga. Manchester alikuwa amejipanga na ilikuwa Old Trafford. Old Trafford Chelsea huwa inalemewa sana.
Safi. Casemiro dakika ya 37 anapiga bao la pili kupitia manake Chelsea waliweza kulala kidogo, Casemiro akaiona pasi nyerezi kutoka kule kwa ilikuwa ni nadhani Luke Shaw kama sijakosea, alafu akatia kimiani bao la pili. Chelsea waliweza kujisahau ama Manchester United walikuwa wakali baada ya kuona kwamba Chelsea wamepewa red card?
Bwana Wiki, nasema hivi, Manchester baada ya Chelsea kupewa red card, Chelsea wamekuwa wakicheza na mtu mmoja less. So kuna ile marking, mtu mmoja anakosa kukuwa marked. Hiyo ndio chanzo ambacho kilifanya Chelsea iweze kufungwa bao la pili. Yeah.
Trevor Chalobah kipindi cha pili baada ya Chelsea kuweza kuenda katika kipindi cha mapumziko wakarejea na Trevor Chalobah kapiga kichwa ndani, magoli 2-1, Chelsea wakarejea mchezoni. Unaweza semaje kwamba baada ya bao hili mchezo ulibadilika ama ilikuwaje?
Naomba niseme bao la pili, bao la kwanza la Chelsea limeingia wakati ambapo Casemiro amepewa red. Na Chelsea sasa lazima wangejisatiti sana ndio waweze kufunga bao. So baada ya bao la kwanza Chelsea waliweza kuimarika zaidi, ndio wakaanza kutembeza Manchester.
Safi. Ruben Amorim akiwa mkufunzi wa klabu ya Manchester United msimu wake huu nadhani wa pili, lakini ndio ameuanza sasa wake. Sasa maana yule mwingine aliupata ukiwa katikati baada ya Ten Hag kufukuzwa. Naam. Ruben Amorim kunradhi. Ruben Amorim ameshinda mechi mbili. Hii ya kwanza ilikuwa dhidi ya klabu ya Burnley na ya pili dhidi ya Chelsea, hii ambayo imechezwa. Alafu akaweza kutoka sare na klabu ya Fulham na vile vile akapigwa na Arsenal na Manchester City. Sidhani kama ni matokeo mabaya sana kwa kocha Ruben Amorim.
Wiki kwa timu kubwa kama Manchester United, mimi siwezi sema ni matokeo mazuri sana. Na yule usajili tumefanya wakati wa msimu joto, matokeo angekuwa tofauti. Labda tungekuwa tuko pale namba 1, 2, 3 hapo. Mimi siwezi sema kwa saa hii kwamba Amorim amejaribu sana.
Lakini kwenye tunaelekea naona kuna mwangaza na Amorim anaweza kuwa na perform.
Na unadhani Amorim anafaa kupewa muda aendelee kutengeza kikosi chake na mfumo wake wa 3-4-3, 3-4-3, ama unadhani huu mfumo wake unaweza ukamponza siku za usoni Manchester United wakazidi kudidimia?
Bila shaka huu mfumo wa Amorim wa 3-4-3 katika Premier League ni ngumu sana wachezaji wengi kuitumia ama makocha wengine kuitumia ama makocha wengi kuitumia. So ni mfumo ngumu, ni filosofia yake, na tunaona ya kwamba amesema hawezi badilisha, but kama kocha mzuri unafaa usome game, ujue watu unaenda kucheza nao ni akina nani, strength yao iko wapi, at least ukuwa unabadilisha. Unaweza kuwa unakaa na filosofia yako, lakini kuna mahali inafika ambapo lazima ubadilishe kidogo.
Na alikataa kubadilisha.
Mimi naona labda jana Manchester ingepiwa, leo tungekuwa tunaongea maneno mengine kuhusu Amorim. Lakini kwa sababu alishinda, maybe kuna tunaweza pata kuna game walikuwa wamekutana na Ratcliffe na wakaongea na yeye na ni Bareda wakaongea na yeye, so tujui waliongea nini. So labda alikuwa amepewa game kadhaa zenye anafaa kushinda, akikosa kushinda basi angetimuliwa. So tunangoja tuone venye atakuwa na perform game zenye zinakuja, game ya Burnley, ya Brentford, then tuko na Sunderland pia na Liverpool. Labda akishinda hizo game tatu atakuwa anasalia Manchester. Akipiwa, mimi naona ataondoka Old Trafford.
Kweli. Manake kuna makocha wengi ambao wameweza kuangaliwa, Marco Silva, Oliver Glasner yule wa klabu ya Crystal Palace na vile vile Thomas Tuchel, kocha wa timu ya taifa ya Uingereza. Lakini tutatazamia kuona kama Amorim atazidi kuwa pale Manchester United. Naam, miaka 13 Manchester au 12 kunradhi, miaka 12 Manchester United pale ndani ya Old Trafford hawapigiki na Chelsea. Maanake Chelsea wamejaribu miaka nyingi sana. Miaka 12 ni mingi sana kwa Chelsea kutowafunga Manchester United Old Trafford.
Bwana Wiki, ukiangalia vizuri kwa hizi miaka 12 Chelsea ilishinda mara ya mwisho Old Trafford, nadhani wakifungiwa na Juan Mata. So naona wakati Manchester inakutana na Chelsea, Manchester wanajituma sana kuliko timu yoyote. Ndio maana Chelsea wanapata ugumu sana kushinda Old Trafford. Manchester wanajituma sana na hivyo ndio hivyo imekuwa ikikuwa. Hata ukiangalia bao zenye Chelsea wanafunga wakiwa Old Trafford zinakuanga za dakika za mwisho mwisho kwa hizi game nyingi zenye wamecheza wakiwa Old Trafford. Yes.
Naam, na mechi ya Chelsea dhidi ya Bayern Munich kule Ujerumani, Allianz Arena, Chelsea walipigwa magoli 3-1. Sasa wamekuja Uingereza, Manchester United imewapiga magoli 2-1. Unadhani kuna tatizo na kambi ya Enzo Maresca pale Chelsea?
Mi sioni tatizo kubwa sana kwa upande wa Chelsea kwa sababu hicho kikosi cha Chelsea bado ni kichanga sana. Ukiangalia wako na makinda wengi, bado ni watu wanafaa kusoma, wakuwe na experience ndio waanze kung'ara zaidi. Ukilinganisha Bayern Munich ile kikosi iko nayo, ukiangalia kuna Harry Kane hapo, kuna Olise, kuna Gnabry, kuna watu wengi hapo wenye wako na experience ya Champions League. Ukikombea na Chelsea ambapo tuko na Enzo Fernandez labda ako na experience kidogo na wengine wachache. Ndio maana Chelsea walipata ugumu sana kushinda huko.
Manake kweli kule Allianz Arena. Alafu ilikuwa ni mechi yake ya kwanza ya UEFA Champions League, mkufunzi Enzo Maresca, na vile vile wachezaji wengi kama Cole Palmer licha ya kufunga bao moja na vile vile bao nyingine likaweza kukataliwa kwa sababu ilikuwa offside. Unasema kitu kwamba kikosi cha Enzo Maresca ni kichanga, labda kipewe muda. Unadhani wanaweza wakashinda ligi kuu nchini Uingereza au kikombe kikubwa siku za usoni, ama msimu huu wanaweza wakawa mahali pazuri?
Msimu huu ni radhi kidogo, itakuwa vigumu sana kwa Chelsea kushinda kikombe kubwa katika ligi kuu ya Uingereza kwa sababu kuna zile timu ambazo ziko na kikosi dhabiti kabisa. Ukiangalia timu kama Arsenal, ukiangalia Liverpool, depth ya squad iko sawa. Ukikombea na Chelsea, Chelsea wako sawa na upana wa kikosi, lakini si wale wako na experience kama Liverpool ama Arsenal. Yeah.
Safi. Na ukiangalia alivyosimama Ruben Amorim na kikosi chake cha Manchester United, unadhani msimu huu ataweza kubeba kikombe chochote cha maana, ama labda tuseme msimu ujao kama Arsenal?
Kwanza nipende kusema Manchester sahii inacheza katika vikombe vichache sana. Tuko katika Premier League labda na Tulikuwa League Cup na tukatolewa na ile timu ndogo ilikuwa inaitwa Grimsby. So nadhani ni wakati mzuri wa Ruben kujaribu kutafutia Manchester kikombe hata kama ni kikombe gani.
FA labda?
FA labda, but Premier League ni ngumu kidogo kwa msimu. Yeah.
Safi. Naam, mechi ijayo ya klabu ya Manchester United itakuwa dhidi ya Brentford, kisha baadaye Sunderland na baadaye Liverpool. Mechi ya Brentford, ubashiri wako wa mechi hiyo? Manake walitoka sare ya magoli 2-2 dhidi ya Chelsea. Ni wagumu sana wale Brentford.
Brentford tuseme kwa msimu uliokuwa umepita walikuwa na kikosi mzuri, walikuwa na huyo Mbeumo ambaye tulinunua tukatoa huko, na bila shaka watatusumbua, lakini tutashinda. Yeah.
Magoli mangapi kwa mangapi?
Itakuwa 2-1.
Magoli 2-1.
Yes.
Safi. Naam, huyo ni shabiki wa klabu ya Manchester United kwa jina la Lawrence akisema kwamba Manchester United huenda wakashinda kikombe cha maana msimu huu wakiwa chini ya ukufunzi wa mkufunzi Ruben Amorim. Naam, hapo ndipo tunatia nanga show yetu babu kubwa EPL Mtaani. Hiki ni kipindi bila shaka kinachoangazia matokeo na matukio ya ligi kuu nchini Uingereza, tukikujia moja kwa moja kutoka jiji la Voi, kaunti ya Taita Taveta. Jina langu ni Kinda Mkandamizaji Wycliffe Musau. Kwa heri.